Tanda ushungi usiku shoboloza, hajaolewa mapiko kayakoza. Hamadai anajishauasha.
Mzee, heshima yako.
Heshima yangu na ya kwako pia nimeipokea.
Mambo vipi?
Mambo kama kawa kama dawa.
Kwa mtu ambaye akufahamu, labda angependelea kukujua, labda jina lako kamili ni nani na ulianza mziki kipindi gani?
Naitwa Seif Kasim Kisauji. Mimi ni mzaliwa wa Tanga, nimekulia huko, nimesomea huko, bla bla bla. Mambo ya mziki mimi nimeanza tangu niko shule kwa kweli. Shule darasani ilikuwa mwalimu akichelewa kuingia kwenye kipindi, mimi napiga madeksi ngoma ile budu na vinanda vya mdomo vile. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kitu kiko ndani ya damu, kwa sababu huyo mzee Kisauji mwenyewe pia alishawahi kuwa mwanamuziki, anamiliki bendi miaka hiyo. Watu wengi hawaijui, ilikuwa inaitwa Young Novelty. Ndio zikaja zikazaliwa Black Star na Lucky Star ambazo mmekuja kuzikuta nyinyi za kina Bi Shakila marehemu. Yeah. Kwa hiyo tangu shule nikawa naangalia angalia sana wale wazee wetu kina Njenje wakati wako Tanga. Naenda mazoezini kwao sana, wanapiga manyimbo ya kopi. Walipohamia kuja Dar es Salaam kuchukuliwa na Kilimanjaro Hotel, ikawa pale Tanga kumebakia taarabu tupu. Kwa hiyo tukajiunga kwenda kuifufua bendi ya mzee wangu The Young Novelty. Ilipokuja juu kidogo, wazee mzee Kisauji ameshatangulia mbele ya haki.
Ndio.
Kwa hiyo wazee wale walikuwa wakishirikiana nayo walipoona bendi inakuja juu wakaingia kati, wanataka kujua sijui mapato na matumizi, sijui nini nini, tukawaachia bendi. Tukaenda tukaifufua Black Star na wenzangu kama wawili watatu. Nayo tukaifufua ikaja juu ikaja juu, wazee wakachomoka tena huko, wakaja huko wanataka kumiliki wao. Umeona? Kipindi hicho hakuna mambo ya kulipana wala mziki sio biashara.
Ilikuwa mwaka gani kipindi hicho?
Ilikuwa 85, 1985. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa hatulipwi, sio kwamba tunafanya kazi kama ni biashara, ni mapenzi. Kwa hiyo tukawaachia wazee wanaendesha, sisi lakini tulikuwa tunatamani sana tupigie vyombo vizuri. Sasa pesa wanazopata wakawa wao wanatumia tu hawa. Mimi mara ya kwanza kuanza kulipwa, sio kwamba nalipwa mshahara au nini, nimelipwa shilingi 3. Shilingi?
3.
Sio 300.
Enzi hizo ilikuwa ni sawa na shilingi ngapi?
Ah, no. Nisiwe muongo sana. Shilingi 30. Shilingi 30.
Ilikuwa ni sawa na shilingi ngapi za kwa sasa hivi?
Sijui tena, hiyo sio kwamba unapewa mshahara, ni kwamba unapewa pesa ukafue uje msafi kwenye bendi. Umeona eh? Kwa hiyo ikaenda ile sasa, ikawa kipindi kile maduka ya vyombo vya muziki hakuna. Mabaharia wakitoka nje kule wanaleta vyombo vya muziki hivi nini, umeona eh? Tukiwaambia wanunue na pesa ipo hawanunui. Mimi wakati huo nimeajiriwa kwa mzee wangu. Mzee wangu ana malori yale ya kujenga construction, mambo ya mchanga, mambo ya ujenzi. Kwa hiyo pesa nilikuwa nikiipata na ushirikiano wa ndugu zangu wengine, ikawa wananisaidia, nanunua vile vyombo kwa mabaharia naweka ndani. Kakangu mwingine Dibu marehemu alikuwa yeye yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo Msondo na Sikinde wakinunua vyombo vipya, yeye anachukua vile vya zamani ananiletea. Kwa hiyo mimi nikawa nina vyombo vya muziki. Wale Black Star wakafikia mahali kwamba hawezi kupiga muziki mpaka wakodishe vyombo vyangu. Kwa hiyo vijana wenzangu kipindi hicho wakaniambia, sasa kwa nini usianzishe kitu cha kwako? Kwa sababu wazee hawatuelewi, hawataki kupigia vyombo vipya. Ndio nikaanzisha Babloom mwaka 91.
Tukija kwenye masuala mazima ya mziki wako na hususan katika mtandao wa TikTok ambapo ndio umekupa umaarufu zaidi. TikTok kulikuwa kuna mdada ambaye uligombana naye na ulimsema kwa namna moja ama namna nyingine. Kwa hiyo tutaka tufahamu labda kisa kizima cha ile story ya yule dada ambako kufikia yule dada kumsema na kumuita sijui boksi la karata na vitu vingine. Unaweza ukatuelezea ilikuwaje?
Hii story ilianzia mimi niliposti kitu cha kujifurahisha, kwa sababu kwenye mitandao mimi nipo najifunza mambo mengi, burudani, umeona eh, masomo. Kwa nilikuwa nachukulia kama social media ya kawaida, naitumia vizuri tu. Lakini nilipoposti kitu kimoja cha kuja kuchekesha na kuelimisha jamii, niliposti mimi nilisema kwamba sihami Bongo, sihami. Alafu nikaelezea sababu kwamba kwa sababu mshahara wangu ni 300,000, lakini matumizi yangu ya mwezi 1,685,000. Umeona eh? Nikapiga mahesabu yale haraka haraka na nikaongea kwa kama vile kwa spidi sana, sasa watu wakaipenda ile. Nikaiposti TikTok, watu wakaichekeshelea sana, nikaiposti Instagram, watu wakafurahi. Akatokea sasa TikTok akatokea ustadhi mmoja akaniponda kwamba we mtu mzima unaathirika humu, usiorudi kwa Mola wako, umeona eh? Hakukufai huku.
Nikapaniki kidogo. Sasa
Wakati unapokea zile comment kwa mara ya kwanza, mtu anakuambia wewe ni mtu mzima, umeshazeeka, unafanya vitu hivyo. Wewe mwenyewe ulipokea vipi au ulijisikiaje kwa ile comment kabla ya kuendelea na hiyo issue yote ya huyo dada?
nilipaniki sana kwa sababu baada ya yule ustadhi vikatokea vijana wengine matusi ya nguoni. Umeelewa eh? Yaliniumiza sana, yaliniumiza mno. Nilitamani niifunge. Lakini nikawa nafikiria sasa kwa nini yani, au nawezaje kumblock mtu? Hata ukiblock wawili watatu wanakuja wengine. Ni kama vile nafikiria kuna watu maarufu wanafungua account fake, alafu za kuwadisi watu wanaotaka kuja juu.
Ne.
Ile ni kama kampeni, kwa sababu ukiingia kwenye profile yake hukuti vitu. Yeye anapeleka tusi tu. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi nikaichukulia ile kwamba ni kama ni challenge ya kwenye maisha. Kwa sababu nikiangalia wanao ni support ni wengi kuliko wenye matusi. Kwa hiyo nikaona hapana. Sasa yale matusi na watu wanavyomjibu yule ustadhi yakanipa mimi morali ile ya kwamba ngoja na mimi nimjibu.
Ndio.
Kwa hiyo nikaingia kwenye profile yake nikaangalia pap pap pap, nikaona ustadhi anaposti mipira wakati dini ya Kiislamu inasema mipira haramu, ina Freemason.
Ndio.
Mbona sisi hatukuingiliwa na tulazimisha sisi tutoke? Nirudi kwa Mola wangu. Yaani ile neno kwanza nirudi kwa Mola wangu ndio liliniboa sana. Kwa sababu mimi sijawahi kutoka kwenye jamii ya Mola wangu. Mimi mpaka hapa naishi na Mola. Wanaambiaje nirudi kama vile wewe ulinitoa au nilitoka mwenyewe? Kwa mimi nikamjibu tu kisiasa, kistaarabu I mean. Kwamba bwana, familia ya TikTok huiwezi. Mimi nadhani wewe, baadhi ya Waislamu mnachagua dhambi. Akiifanya mwenzako nzuri, ukiifanya wewe, kwa sababu mipira imeshasemwa ni haramu kwenye hiyo dini. Mbona wewe umeiposti hatukulaumu? Kwa hiyo mimi nafikiri usipoteze muda wako. Hizo pesa zako za MB nenda kanunue matofali, ujenge madrasa, tutakuja kusoma.
Ndio.
Kujibu vile akaingia dada mwingine naye. Age kidogo hivi. Oh, ukiambiwa na wewe mzee sikia, huna watoto unawaibisha, sijui huyu naye katoka wapi huyu?
Na ukuhisi labda hawa watu walikuwa labda wameplani kitu kama hicho?
Hapana, ni watu wasiojuana, kwa sababu wanaoplani matusi unawahisi. Ukienda kwenye profile unajua. Mimi ni mtukutu sana wa mitandao. Tangu 97 mimi niko kwenye mitandao, utanidanganya leo? Sitoki TikTok. Umeona bwana?
Ndio.
Yule dada mimi nikamwendea kwenye profile yake. Kwa hiyo kaposti vi passport size vingi katika kusukuma sukuma hivi, ndo nikafumana na hiyo picha. Kapiga full. Kumwangalia shape kama box la karata.
Shape box la karata inakuwa imekaaje yani? Maana sasa hivi mtu unapomwambia kuwa shape box la karata anajiuliza, yani ndo mtu yuko vipi yani anakuwaje ambapo ndo hiyo shape box la karata?
Box la karata lilivyokaa ni kama vile pembe nne, yani halijulikani huku ni nyuma huku ni mbele.
Pembeni.
Yani kama vile mtu anakuja lakini hujui anakuja au anaenda. Umeona? Kwa sababu tushazoea mwanamke kama anakwenda, mwanamume rijali lazima upige eh. Umeona? Sasa huwezi kupiga kwa sababu hujui aenda au arudi. Umeona? Pengine waweza mchungulia kumbe ndo kakaribia hivi. Kwa hiyo ndio hilo box la karata. Kwa hiyo sijielewa. Kwa hiyo nikamwambia huyu siwezi kubishana naye, ana hasira za maumbile. Umeelewa?
Hasira za maumbile kutokana na shape yake hapo.
Shepu yake labda kwa sababu haiwezekani wewe umchukie mtu humjui, mtandao wa Wachina, MB zangu, simu yangu. Utabishana na watu wangapi? Manake TikTok ina more than trillion, sijui 300 trillion people in the world. Ukinijibu mimi unitukane, inakusaidia nini? Hizi ni laana ambazo watu wengi zinawakuta, kwa sababu usifikiri laana au inatoka kwa mzazi wako tu aliyokuzaa. Jamii inayokuzunguka, ukitukana wazee kama mimi 10 wakisononeka, wewe utapona? Huwezi kupona. Mungu sio shemegi yako. Umenielewa vizuri? Kwa sababu waja kukuta mtoto wako apata athari za ajabu, mara avuje, apate maradhi, wajiuliza hii laana imenitokea wapi, hujui maskini.
Ndio.
Kumbe ni jamii inayokuzunguka. Kwa sababu japokuwa pengine wewe waishi Morogoro, lakini as long as uko TikTok, wewe ni jamii yangu. Sio lazima jamii yangu inaonizunguka hapa mtaani. Wewe ushakuwa jamii kwa sababu social media imerahisisha, au sio?
Ya watu wote.
Sasa kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinaponza kwenye mitandao. Angalia sasa raha hizi kweli mimi nitoke TikTok na kichaa. Kama tuendelee bwana, maana hapana. Da.
Hapana.
Tukija kwenye masala mazima ya mziki wako.
Yaani hapa unanihoji lakini niko TikTok. Twende.
Tukija kwenye masala mazima ya mziki wako, na tumeona hivi karibuni umetoa nyimbo yako ambayo inaitwa Box la Karata.
Ndio.
Sasa sijajua ni kwa nini umeamua kuimba Box la Karata na maudhui ya kwenye nyimbo hiyo ni yapi labda?
Agenda ndio hiyo, yani hasira zimenipata hapo kuanza kwenye kutukanwa na ambua kwamba nitoke TikTok. Sasa baada ya kuwachunguza maprofaili yao yale nikaona da, nimepata feeling.
Watungie nyimbo.
Watu wazima tunakuwa na hazina sisi. Umeelewa eh? Inatafuta sababu tu. Na nyimbo inautungwa na munkari ya, kwa hiyo imetokana na hilo tukio.
Kwenye nyimbo yako kuna neno umesema
Shoboloza
shoboloza. Lina maana gani neno shoboloza?
ni ubunifu fulani tu wa mambo kama slang vile, yani mambo vipi, swaga, sijui unajua nini eh? Hivyo yani inakuwa. Kuna neno pia niliwahi kulitunga kwenye nyimbo moja linaitwa makaralimbwa. Unajua maana yake? Ulijui. Kwa Kiswahili lazima kiwe pia kinakuwa. Na neno hilo makaralimbwa kuna
Makalalimbo maana yake ni
enzi zile za vijana kuna nani inaitwa watu nafanya makarate, unajua ile makarate, wakumbuka ile neno? Tafadhali bwana.
makarate.
Makarate ulijui? Limetumika sana anyway, sikulaumu. Na kuna neno jingine limbwata.
Limbwata nalifahamu.
Ya, lazima ulifahamu kwa sababu ushamfanyia mtu. Umeelewa? Sasa mimi ubunifu wangu tu nikachukua ile makarateka na limbwata, ndo nikatengeneza neno makaralimbwa. Yaani ili umpe mtu ugumu mpaka akikuuliza kidogo tafsiri, lakini limekubalika. Na nishafuata mpaka na watoto wa Bongo Flava wananiambia tunaomba tulitumie.
Makalalimbo.
Kwa hiyo ndio shoboloza.
Kwa hiyo katika malengo yako ya baadaye labda unatamani kufanya nyimbo na msanii gani? Labda
Lolote linalotokea wote ni wanangu hao. Alafu tunajuana, yani tunajuana, ni mishemishe tu za mjini, sometimes channels zinabadilika, lakini wote ni wanangu. Hata ukiingia Instagram yangu unaweza kuta niko na Alikiba tunaimba hivi, tumejiselfisha. Unaona? Kwa hiyo anything can happen kwenye maisha haya. Kwa hiyo tulikubali.
nini siri ya kitaulo chako? Maana tumekuona katika video nyingi sana unapenda kujiweka kitaulo, ukijirekodi. Nini siri ya hicho kitaulo?
Mimi nikienda msalani mara nyingi ndo napata feeling za ubongo wangu ndo unaongea zaidi.
Na hiki kitaulo unazunguka nacho sehemu zote kila unapoenda.
Kitaulo hiki cha pale tu hiki cha mawazo. TikTok ndo amekipenda hiki.
Kwa hiyo hiki ni cha TikTok.
Akasema usikiache. Ehe.
Ukiwa umetoka nje hauna.
Sina. Yeye hawezi kukipata hiki. Jana nilinyang'anywa na trafiki.
Sababu ni nini ya traffic kukunyang'anya?
Hakujua, alinisimamisha tu kwenye masuala ya kawaida yale ya kijamii. Akaniomba leseni nikampa, akanitizama mara mbili tatu. Mimi nikamshtukia sura yake kama ime, akacheki leseni, akacheki na yeah. Akanirudishia leseni, akanambia, akafanya fyup. Nenda bwana, mimi nataka hiki kitaulo. Nikahisi huyu lazima kaniona TikTok. Lakini raha, nimefurahi. Umeona?
Tofauti na mwanzo na sasa hivi watu wanavyokuchukulia ikoje unapotoka nje, na kama unavyojua umeshakuwa maarufu hasa katika hii mitandao ya kijamii, watu wanakuchukuliaje wanapokuona sasa hivi ukiachana na mwanzo?
Nafurahi kwa sababu hata miaka ya nyuma mimi tulikuwa hivyo. Yaani hii sio mimi mara yangu ya kwanza, yani kuingia kupendwa na jamii. Unaona eh? Bablumu ilipendwa sana, hakuna mtu wa enzi hizo ambaye haijui. Kwa sababu nyimbo yetu ilitutoa sana ile asu. Umeona eh? Kwa hiyo nafarijika mimi kuongeza jamii. Kwa sababu siku zote usijenge maadui kwenye maisha yako. Kwa mimi nafurahi.
Kwa kumalizia, labda ungependa kujua una watoto wangapi, na labda katika hii masuala yako ya muziki watoto wako nao pia wanajihusisha ama ni wewe tu?
Mimi na watoto 7 alafu wote wanaimba. Lakini hawapendi sana kujishughulisha hivyo. Wanaimba just for fun. Wakija studio hapa kama hivi mtu anafuata feeling nini, niekee nyimbo copy cover ya mtu fulani, wanaimba. Umeona eh? Yeah.
Hivi ukimwona Juma Lokole una nini cha kumwambia? Kwa sababu tulimwona amekuposti katika mtandao wake wa Instagram akiandika kuwa wewe ni, akikufananisha na wazee wa Kariakoo. Labda unaweza kutuelezea, unajua wazee wa Kariakoo wako na design ipi mpaka kaamua Juma Lokole kukufananisha nao?
Niliona ile comment, mimi huwa sipendi kukurupuka, nilijadili mara mbili tatu. Lakini nikaamini kwamba kamaanisha kwamba wazee wa Kariakoo ni wana mdomo mkali yani. Kwa hiyo hajasema jambo baya.
Umeona eh? Kwa hiyo kwa vile hatujuani ile kiundani, mimi namjua tu kwenye mitandao, nafikiri hajazungumza jambo baya, ni la kusherehesha. Umeona eh? Ya, pengine kutokana na comment za watu, kwa sababu kuna watu wengine wasema yule mzee Mpemba, mwingine sijui yule katoka Unguja, wengine katoka Mombasa, yule wazee wa Mombasa si unawajua? Umeona? Sasa nafikiri yeye kalichukulia kama hivyo kwamba pengine mzee wa Kariakoo. Umeona?
Wana watu wanaokufananisha wewe na Juma Lokole kwa vitu ambavyo mnapost, design ya vitu na vitu vingine, unasemaje?
Mimi sijamfikia Juma Lokole. Mimi ni mwanamuziki bwana. Mimi sio sijui ile inaitwa ni udaku ile au ni nini inakuwa. Ile ilitokea tu coincidence kwenye TikTok. Kwa hiyo kule sio kwamba mimi nachamba, mimi natoa elimu au kuwarekebisha. Na kwa sababu gani matusi yamepungua kwenye peji yangu TikTok? Ni kwa sababu kwenye watoto 70, 45 wamenyooka. Kwa sababu maneno yangu yana busara ndani yake. Na watu wananililia kweli kweli nisitoke. Yaani mimi si mwenyewe sitaki kutoka. Wao sasa message zipo nyingi, yani TikTok ya Bablum Kisauji mtaona message zile. Umeona? Yaani matusi yale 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 yamepungua. Ina maana wale wasiotukana wameelimika.
Wameelimika. Na labda ushawahi kupata comments labda za watu kusema labda tunakushukuru umewanyoosha watoto wetu?
Nyingi sana, nyingi sana sana. Tunyooshe babu, wenyewe washaniita babu. Tunyooshe. Na kweli nikamwambia mimi mtanyooka tu wanangu, wala msijali.